Yaani nilishangaa kwa sababu gani? Kulikuwa kuna amani. Yaani watu wengine wanalia, lakini familia ilikuwa ina amani. Kwa nini nilikuwa nasema ina amani? Maana yeye ndo alikuwa ni mlango wa familia kuokoka. Kwetu sisi tuko sita, wanaume watatu, wadada watatu. Hao wote walipata neema. Ilikuwa baba alikuwa bado tu hajaokoka tu. Kwa hiyo kipindi mama alikuwa yuko hai, mzee alikuwa na hang hang tu. Yaani swala la ibada, nahisi ameanza mwaka huu kwenda ibada. Ina maisha alikuwa haendagi ibadani. Kwa hiyo baada ya mama kupumzika, mzee ndo akaamka sasa. Ikawa sio swala tena la kumwambia twende ibadani. Yeye ndo anakuamsha kwenda ibadani. Na cha pili akaokoka. Alikuwa swala la kuokoka kwake alikuwa ni Mkatoliki, wanasema Mkatoliki mfia dini, alikuwa ni yeye. Kwa mwaka huu baada ni miaka miwili tuseme baada ya mama kupumzika. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Na mara ya mwisho ambapo alisimama hapa, kuna mstari aliusoma ambapo tulikuwa tunamshukuru Mungu kwamba baada ya kutoka Arusha tulipohamia Dodoma, tulifanikiwa, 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 yani ilisema ile huzuni. Tulifanikiwa, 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 tulifanikiwa. Kwa mimi naamini hata tulifanikiwa, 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 tulifanikiwa.